Shule ya msingi Mwangaza ina idadi ya wanafunzi 920. Kilio kilichopo hapa ni upungufu wa madarasa.
Kwa sasa hivi shule yangu ina wanafunzi 1920 na wanafunzi hao wanakuja kwa shifti, na darasa moja wanatumia wanafunzi 100, zaidi ya 100. Tayari tuna vyumba 11 vya madarasa mpaka sasa.
Katika hatua nyingine, EATV imefika katika shule ya sekondari Kazaroho na kukuta ujenzi wa bweni moja la wasichana ukiendelea lenye uwezo wa kubeba wanafunzi 80 pekee, huku idadi ya wanafunzi wasichana shuleni hapo ikiwa ni 340.
Tunaishukuru sana serikali kwa mradi huu na tunaomba pia iweze kuendelea kutupa miradi mingine ya bweni, kwa sababu bweni sio moja tu, bado tuna uhitaji mkubwa kwa sababu tuna wanafunzi wa kike 340.
Ujenzi wa bweni unaweza kutusaidia kwa sisi wasichana, hasa tunaotoka katika vijiji vya mbali, tunakutana na matatizo mengi.
Au kubakwa kama watoto wa kike wanapokuja hapa shule, kuchelewa shule, vipindi vya darasani, hizo upelekea ni changamoto za kutokuwa na bweni.
Kufuatia hitajio hilo la mabweni na madarasa kwa shule ya msingi Mwangaza, nimepata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua, Dr. John Pima, sambamba na mkuu wa wilaya hiyo Abeli Busalama.
Tumeelekeza kwamba kama bado kutakuwa na mapungufu kwenye baadhi ya shule wajenge madarasa ya muda, na halmashauri ina turubai 200 ambazo tayari tumezinunua nazo kwa maana ya madarasa yale ya muda, kwa sababu mvua inanyesha maeneo mengi, na maafisa elimu kata wameelekezwa kufika ofisi ya ugavi kama kuna shida kama hiyo, waweze kuchukua hizo turubai na kujenga madarasa ya muda ndio watoto wasiwe nje.
Kwa hiyo kwa mapato yetu ya ndani pamoja na juhudi za Mheshimiwa Rais kutuletea fedha ambazo anafanya, basi changamoto hizo tuna imani kabisa kwamba zitakwisha.